Aha, mambo ni moto kweli kweli bwana. Ibraah wa Harmonize anazidi kuwapa homa sana upande ule wa WCB, na leo hii kuna habari nzito kweli kweli ambayo watu wengi wameshangaa kuiona katika mitandao ya kijamii, na mimi nitaenda kukuletea hapa kwenye masikio yako ili basi tuwe pamoja ili tujue ni habari gani ambayo inatoka upande ule wa Ibraah wa Harmonize kwenda upande ule wa WCB. Pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe, hiyo itafanya upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Langu jina naitwa El Chapo, let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari ambayo watu wengi wameishangaa kuiona na mitandao mingi imekuwa ikizungumzia kuhusu jambo hili la Ibraah wa Harmonize kufanya hichi kitu ambacho amekifanya siku hii ya leo. Na hii sio kitu kingine bwana, ni kuvujisha siri ambayo amekuwa ameitumia kutoa hiyo nyimbo yake ya Jipende. Na hiyo nyimbo ya Jipende, kama nikukumbushe ndugu mtazamaji kwamba nyimbo hiyo ya Jipende inafanya vizuri sana katika mtandao wa YouTube na imeshika namba 1 on trending. Ukitazama katika nyimbo zote za Bongo, basi yenyewe ndiye namba 1 katika trending. Hivyo basi watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni kwa nini Ibraah wa Harmonize ameshika namba 1 on trending wakati Diamondplatnumz ameshika namba tofauti tofauti, na yeye ameshika namba 6 katika mtandao huo wa YouTube katika nyimbo yake hiyo ya Naanzaje. Hivyo basi watu wengi wamekuwa wakijiuliza kuna siri gani ambayo Ibraah wa Harmonize ameweza kuitumia kufanya hiyo nyimbo yake iweze kukaa muda mrefu katika namba 1 on trend katika mtandao huo wa YouTube. Lakini leo hii Ibraah wa Harmonize ameweza kutoa siri hiyo nzito kwelikweli. Hivyo basi tena kuonyesha wazi kwamba hiyo ni siri ambayo ameweza kuiongelea siku hii ya leo, na pia vile vile hata Kalima Stone naye ameweza kuiongelea hiyo siri ambayo ameifanya Ibraah wa Harmonize. Siku hii ya leo Ibraah wa Harmonize aliposti kipande cha video ambayo ilikuwa ikishutiwa katika mtaa fulani hivi, ikiwa katika maadhi ya Mtoni. Lakini ukiangalia hiyo video utagundua kwamba kuna maneno aliandika caption yake hapo chini. Aliandika hivi: da, kweli hii video ni haki kabisa kukaa namba 1 on trending, kwa sababu watu tuliwekeza akili zetu na nguvu pia. Asante watu wangu wa nguvu, hamjaniangusha, nawapenda sana mashabiki zangu. Akamaliza na maneno na vikopakopa viwili hapo. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba hii video ambayo ameachia ya Jipende aliwekeza akili nyingi na nguvu pia. Hivyo basi hivyo ni vitu viwili ambavyo alivitumia kwenye hii nyimbo mpaka imeweza kushika namba 1 on trending, na hakuna nyimbo yoyote ambayo imeweza kuitoa mpaka dakika hii. Hivyo basi hiyo ni kitu ambacho amekitumia akili pamoja na nguvu nyingi. Hivyo basi watu ni wengi ambao wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusu swala hili la kusema kwamba ametumia akili na nguvu pia. Lakini ukiangalia kwa makini utagundua kwamba baadhi ya watu wanasema kwamba ametumia maroboti na ametumia vitu ambavyo sio sahihi kuboost hiyo channel yake ama kuboost viewers wake katika mtandao huo wa YouTube. Basi watu wanasema ni wengi kwamba hawezi kumpita Diamondplatnumz, hawezi kumpita hata Harmonize, lakini yeye ameweza kumpita wote hao. Hivyo basi ukiwa kama mdau wa channel hii, hakikisha unatoa comment yako kuhusu swala hili, pia vile vile hakikisha una like, una share na usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe. Langu jina naitwa El Chapo, I'm out. Peace.